Mke wangu ujue sasa hivi kuna vitu nataka nianze kuvifanya. Ujue tangu nilivyokuwa mjumbe kuna wakati naweza nikawa mwenyekiti.
Yaani ulivyokuwa mjumbe sasa hivi sio mjumbe.
Yaani mimi nina wadhifa bwana. Natakiwa nisogee kwenye wenyekiti na serikali za mitaa huko, nikitoka hapo niende kwenye udiwani, ubunge na urais.
Sema mume wangu watu wanakukubali. Kwa hiyo hata ukigombea nani hapo unapata. Hata ukigombea udiwani hapo unapata kwa sababu watu wanakuheshimu.
Kweli.
Hujai kuvunjia heshima watu mtaani.
Alafu yule ng'ombe leo vipi pale bandani?
Yule ng'ombe anaumwa leo hali chochote yani.
Naona na katika viuno tu muda wote. Baada ya kulia ng'oo na katika viuno nikasema mbona ng'ombe wangu mwanaume tabia hizi kazipata wapi?
Yaani ng'ombe anaumwa huyo.
Kwa ungempikia hata kiugali kilaini.
Nimempikia uji na daktari alimwambia aje kupima.
Uji kani?
Uji kanywa kidogo. Nimemtia iliki labda pipi mtama. Nimemtia na ndimu apate testa ya kula
Testa ladha ya kula. Kama kuna uwezekano mimi nitamuita mtoto hapa achumie hata madafu au tukamchukulie soda sijui.
Au inawezekana akachukua chips. Chips kuku.
Chips kuku atakula
Atakula vizuri tu.
au tukamchukulia kitimoto nusu.
Kitimoto yule Muislamu, kitimoto ya nini?
Ndio ninavyokupendaga hapo. Yaani sasa hivi baridi limekuwa baridi sasa hivi limekuwa kali.
Unataja vitu halal. Yeah?
Baridi kali. Jana kuna guest nilipita pale. Watu wamejaa kibao.
Baridi kali lakini haijai kumuua mtu.
Haijai kumuua mtu. Guest jana ilijaa mpaka nikajikuta nimesubiri nje.
Kwa hiyo jana umeenda kuingia guest.
Yaani nilikopo napitia mjumbe kama mjumbe wa wananchi wangu kwamba nani anayefanya kazi kwa ufasaha. Unajua wanaume sisi kuna wakati lazima tuwe tunachunguzana. Nimeona guest ilijaa top jana.
Rafiki yangu umeenda wewe kukodi.
Hapana, unafikiri itajirudia mke wangu kama ile ambayo wewe umetoka chumba namba 9 mimi nimetoka chumba namba 10?
Yaani tena usinichanganye kabisa.
Ile ilikuwa noma ile.
Ah, hii bahati mbaya ilitokea accident.
Ilikuwa noma, tumekutana kwenye tukio.
Ile watu wanaita accident ile mume wangu.
Accident ile. Ile ilikuwa noma sana ile.
Ah, yani sasa ile zile sisi bado tuko vijana vijana zile mume wangu.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni vijana wangu. Karibuni mke wangu. Tukae.
Mtume wangu. Mama.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karibuni vijana wangu. Simu niliogopa utaiponda mke wangu. Ukiinuka mtihani.
Asante sasa hivi.
Jamani.
Safi. Tuwapeni barua za makazi, barua za kwenda kuombea mikopo, barua za nini?
Ngoja niweke mume wangu mzigo vizuri.
Weka mke wangu. Umeadjust? Ndio. Mke wangu kaite daftari.
Sidhani kama hata kuna haja, niache basi kwanza. Sidhani hata kama kuna haja ya daftari mimi. Mimi na mke wangu tuna matatizo.
Mshagombana tena. Wagombana tupe hela.
Na mume wangu alikuwa badilisha kazi.
Bwana.
Tunatoka sasa tunaongea mambo ya mahaba, watu washakuja kuleta kesi.
Basi baby,
Miezi kama 12 au mwaka mmoja mimi nilikuwa nimesafiri. Na nilipokuwa nimesafiri, mke wangu huyu sikumwacha na kitu chochote wala hali yoyote.
Kwa maana alikuwa analala chini na hujamwachia hela ya kula. Kitanda hujaacha ndani, hujaacha kitu chochote, si ndio maana yake? Au nimesikia vibaya?
Msikilize kwanza.
Nimerudi safarini namkuta mke wangu tayari ana katoto kadogo. Lakini ukiangalia ni miezi 12, mwaka mmoja.
Mwaka.
Labda ningesema ingekuwa labda miezi 9 nikakakuta ako katoto, lakini miezi 12 na maana mke wangu alinisaliti. Lakini kila nikimuuliza, tumegombana sana.
Wewe una kizazi lakini.
Ana kizazi kwani udemu?
Maana yake anaposema kwamba ni ana mtoto,
Amekaa kwa muda mrefu, anarudi anamkuta mke wake mjamzito. Mwisho wa siku mke wake ana mtoto, mtoto hajui wa nani.
si mke wa ndoa.
Mke wa ndoa akimuuliza mtoto wa nani,
Kitanda kizai haramu.
kitanda wewe nao usirahisishe mambo wewe.
Basi mke wangu.
Mimi nikataka nichukue maamuzi ya ajabu.
Huyo mtoto kama mtoto wetu.
Sawa.
Msikilize anavyoongea machungu yake.
Sawa.
Mimi nikataka nichukue maamuzi ya ajabu, lakini nikasema kuna serikali, kuna sheria.
Yaani bora mwanangu hujachukua maamuzi ya ajabu.
Nikataka nimpe talaka huyu. Nikasema kabla ya talaka, ngoja kwanza niende kwenye vyombo vya sheria vijue kabisa mimi na huyu mtu kabla hata tujafika kwa wazazi wake, kwa sababu hata leo pale akianguka ni nyie ndio mtakuja.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia huyu twende kwanza kwa mjumbe, hata kama kuachana tuachane kwa wema. Mimi huyo mtoto nitamhudumia, nitafanya kila kitu, lakini mimi simtaki.
Kwa mtoto wako.
Mtoto sio wangu.
Ila utamhudumia.
Mtoto ni wa huyu msichana na anajua yeye huyo mwanaume ambaye alikuwa naye, na kila nikimwambia amtaje hataki kumtaja.
Yaani huyu anaonekana ni muuni.
Haina haja ya kutaja watu kama hivyo. Unajua kuna makabila mengine ni automatically wajeuri tu, kuanzia kwenye mapenzi, kwenye kutembea mpaka kwenda masokoni ni wajeuri.
Mjumbe, ina maana mimi shida yangu ndio hiyo. Sijajua hapo kwa kwenu nyie inakaaje au kisheria inakuwaje, kwa sababu hapa tayari vitu vyake nimeshamtolea nje na hapa nikirudi nataka nikaandike talaka.
Baba, unajua mtu ambaye wazungu wanasema amekucheat, amekucheat.
Yeah.
Wa nini sasa? Kumng'ang'ania haina haja. Wao wachane naye.
Yaani hapa sasa
Labda na mwenyewe atakuwa ana bwana zake anawapenda. Wewe utakuwa kama siku ya sai unaenda unasafiri na magari makubwa, unaenda unabeba mizigo huko unamletea, saa nyingine anakuwa na bwana wake. Sasa mwanamke kama huyo wa nini baba?
Na saa ingine bwana yake mwenyewe na kazi ya maana mjini. Ndio unapata ile nyimbo, kwani kuachana shingapi?
Shingapi?
Acha tu.
Hey.
Pole out.
Hey.
Acha. Wanawake kama hawa ukimuona mpole, mimi sikutegemea angekuua huyu.
Alafu atakutilia sumu bure kwa sababu hakupendi.
Kwa unasemaje, talaka tuiandike hapa mbele yetu?
Baba anaonekana inawezekana ndani shughuli huna.
Inawezekana shughuli yana mimi nikawa nayo.
Okay, fine, no problem. Mimi nataka bwana mjumbe, vile vitu ambavyo viko pale nyumbani vyote muandikishie, abaki navyo yeye na huyo mtoto.
Bora baba achukue vitu akaendelee na maana yake. Si anataka uuni, ana bwana zake. Bora mpa hicho kitanda aende akafumue amu yake. Na wewe baba baki peke yako baba.
Akachanuke mbele kwa mbele.
Yaani Mungu atakupa riziki, utapata vitanda, si magodoro, si makabati, utanunua tena baadaye vingine, utapata riziki ya mke mzuri mwenye heshima, mwenye kuheshimu.
Baba, kuna sehemu kuna wanawake wanajiuza. Nitakupeleka ukagusi.
Asha, umesikia Asha? Twende nyumbani, nitakuandikia talaka yako pale, vile vitu mimi nitakuachia.
Na hilo toto liambie alipeleka kwa babake.
Kama utauza
Hilo toto liambie
hataki kumtaja. Mimi nishasema, mimi naenda pale nyumbani sasa hivi. Chukua talaka yako, nenda kwa wazazi wako. Na napigia simu wazazi wako, mimi na wewe basi, sawa. Mimi mwenyewe nitajua wapi nitaenda kuanzia maisha. Sitaki tena kuishi na mtu ambaye mimi haeleweki.
Kwanza ile toto la kiume au mwanamke?
Ndio. Kama unataka kuniandikia talaka sio wewe niandikie mimi utanikuta hapa hapa.
hapa pa wapi?
Nitakuta hapa hapa kivipi?
Sasa tunataka tuamue kesi zingine, sio kesi hiyo tena.
Kwa mjumbe. Ukae kwa mjumbe.
Tunataka tuamue kesi zingine, sio kesi hizo tena mama.
Chukua talaka yako nenda kwako mama. Talaka uandikiwe kwa mjumbe, baki kwa mjumbe.
Ha, wewe umeona wapi ya mambo?
Mambo sijayaona.
Wewe unajifanya hujui unachoongea.
Ndio, sijui. Kwa mjumbe.
Yaani mume wangu mimi ninavyoongea hapa na akili zangu timamu. Kaandika talaka leta na vyombo vyangu mimi ndo nimefika.
Umefika hapa kivipi?
Umefika kivipi?
Hilo swali ndio nilikuwa nalitaka. Wewe mwana umeniponza.
Nani huyu?
Tena ameniponza pakubwa. Wewe mume wangu alivyo
Kakuponza vipi?
Kwani ile mimba ndo ya rafiki yangu hii?
mume wangu mimi.
Mbona unanichanganya na unajiona kama sipo online?
Mume wangu ulivyoondoka, kama unakumbuka mwanzo mwanzo hali yako ilikuwa mbaya kiuchumi. Ukaniachia vijihela, ukasema vitakusukuma siku 2-3.
Naenda kuchukua maji ya kunywa.
Wewe kaa
Tulia hapa.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza mume wangu, tulia kwanza hapo.
basi hapa. Vipi sana wewe?
Ukasema hivi vijihela vitakusukuma siku 2-3, nitakupigia zingine. Ikapita mwezi baba. Kila nikikupigia mke wangu bado, mimi ni mwanamke, nina mahitaji yangu.
Muda wa magharibi huu.
Nikaja kukuomba,
Kaa mume wangu, utasali sala
Magharibi.
nikaja kuomba kama mjumbe anisaidie hela kidogo ambayo ukirudi nini nitamrudishia.
ya
Mjumbe huyu kanikopesha kweli hela. Mwisho siku nataka nimrudishie kakataa, akataka rushwa ya ngono
Na upendo na vijana wangu.
Kwa hiyo yule mtoto anataka niambiwa mjumbe.
kwa mjumbe.
Wewe njoo basi hapa. Vipi?
Mume wangu ni ujumbe.
Basi sababu ya hela tu mume wangu, mimi sikupenda.
Jamani, yaani mume wangu ujumbe, umemaliza ujumbe kabisa.
Mara mbili tu.
Mke wangu, mimi mjumbe wa nyumba 10 na makazi ya watu wangu pia.
Mama ndo
Kwa hiyo watu wako ndio kutembea na wake za watu.
mume wangu leo umenitia aibu.
Hivyo una akili kweli? Una akili timamu wewe?
Mume wangu leo
Una akili timamu kweli wewe? Eh?
jamani.
Alafu mimi nakuja hapa hapa kumbe
Basi mke wangu ana
Jamani.
unanisikiliza, alafu unajua kabisa pressure ya nini?
pressure wewe, mke wangu ana pressure. Basi mke wangu, basi. Basi. Mke wangu ana pressure.
Hivi wewe mjumbe una akili timamu kweli? Sasa mimi mke wako mimi ananihusu nini?
Mungu wangu.
Umevaa kanzu vizuri hapo kinizamu, alafu kumbe mambo
Mama nimezalilika leo mimi.
Basi mke wangu.
ya ajabu ajabu.
Jamani nimezalilika leo.
Mke wangu nimefanya naye mara moja tu.
Kwa hiyo mara moja mwenyewe mara moja una rahisi rahisi au vipi?
Baba. Baba, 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 baba.
Mara moja una rahisi rahisi wewe. Mara moja una rahisi rahisi, mara moja una rahisi rahisi, una rahisi rahisi.
Muue, muue, muue.
Nitakuumiza mimi. Mara moja una rahisi rahisi.
Baba muue. Baba muue.
Eh? Mara moja una rahisi rahisi mjinga wewe.
Baba muue. Muue. Muue.
Mke wangu.
Baba, twende tukale mara hizi, sasa tukafanya mara mbili. Mume wangu sitaki. Naenda kukopi na pesti.
Eh?
Nyesi mlifanya mara moja?
Nyesi mlifanya mara mbili. Mara moja.
Nyanyuka, tuondoke.
Tena nitakufanya mara mbili.
Ah, bora.
Baba leo fanya kazi yako mpaka nirudi hapa niko hoi. Baba fanya shughuli zako mpaka labda nikirudi hapa mimi naumwa.
Twende.